Alhamdulillah wa kullu hamdin daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakizia kipenzi chake ziada ya rahma, si mwingine isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutazungumzia kuhusu ilmu na fadhila za ilmu. Hatha al-islamu al-azim ala al-ilmi wa taallumi wa ta'lim. Hakika dini yetu ya Uislamu ya adhim imesisitiza suala la elimu, kujifundisha na kufundisha. Wa rafa Allahu sha'nu al-ulama ilmu wal ulama wa talabatu al-ilm. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameinua juu, ameinua sharaf na daraja ya ilmu katika ulama, ilmu yenyewe na ulama na wote wenye kushughulika katika kutafuta ilmu. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wako sawa wenye kujua na wasiojua? Wama yadhakkaru illa ulul albab, hakika hakuna wenye kukumbuka isipokuwa wale wenye akili. Atuambia Imam Shafi'i rahimahullah, man arada dunya fa alayhi bililm, yeyote yule ambaye kwamba anataka maisha mazuri katika dunia basi afungamane na ilmu. Waman arada al-akhirata fa alayhi bililm, na yeyote mwenye kutaka maisha mazuri ya akhira basi afungamane vile vile na ilmu. Waman arada huma ma'an fa alayhi bililm, na vile vile yule ambaye kwamba anataka vyote pamoja huku kote kote kote, basi pia awe mwenye kujishughulika katika masala ya ilmu. Atuambia Imamu, yaqulu al-Imamu al-Umam Nuruddin Salimi, atuambia Imamu Nuruddin Salimi rahimahullah, alaika bitaalumi thul umruk, kikajilazimishe katika kutafuta ilmu maisha yako yote. Waj'alhu alhisabi khaira dhukri, nijalie iwe ni hazina nzuri katika mizani yako mahisabu siku ya Kiyama. Watlubu fil qarbi wa fil bu'di ma'an, na itafute ilmu kwa ukaribu na umbali. Walau ila swini mahalun shasun, hata ikiwa ni kwenda mahali mbali kama upande za China, basi tafuta ilmu. Ilmu ni faradhi kutafuta hata kwa mahali ambapo kwamba ni mbali zaidi kuliko China, lakini hapa imewekwa tu mfano China, kwa hii China inaonekana kuwa mbali zaidi. Tutatoa hadithi moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi moja amepokea Abu Hurairah kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man salaka tariqa yaltamisu bihi ilma fihi ilma, yoyote mwenye kushikamana na njia ya kutafuta ilmu, sahala Allahu lahu tariqa ila aljanna, basi Mwenyezi Mungu anamfanyia usahali, yani anamrahisishia njia ya kuingia peponi. Taallam laysa mauladu alima, soma. Hakuna mtu yeyote ambaye kwamba amezaliwa kama anajua. Hakuna yeyote alizaliwa ni alim, isipokuwa wote wanapitia marhala ya kusoma. Walaysa akhu alim kaman huwa jahilu, hawezi kuwa sawasawa ndugu mwenye ilmu na ule ambaye kwamba ni mjinga, hawatakuwa sawasawa. Wa inna kabira qaumin la ilma indahu saghirun idha tafat alayhi almajahilu, pindi mtu mkubwa au kiongozi ya watu atakuwa hali ya kuwa ana elimu, basi atakuwa ni mdogo pindi atakapozungukwa na wale wenye kujua, yani ulama. Yeye katikati ya juu chochote paka ulize kwa ulama, basi huyu atakuwa ni mdogo katika kaumi. Atakuwa mdogo katika kaumi idha tafat alayhi aljahafilu. Wa inna saghira qaumi, na ikiwa mtu mdogo katika watu, in kana alima, akiwa na ilmu, ikiwa hata mtoto mdogo bora na ilmu, kabirun idha raddat alayhi almahafilu, ni mkubwa pindi anapohudhurishiwa mambo. Waalam, najueni ya kwamba inna awwal alilmu allati yajibu ala almuslimina tafaqahu, kika ilmu ambayo kwamba inabidi Muislamu, yani lazima kwa Muislamu kujua na kujifundisha, fiha walihtimam biha, na kuwekea kipaumbele, yani kufanya bidii katika hiyo ilmu. Hiya alulumi din, nayo ni ilmu ya dini. Ilmu ya dini ndio ilmu ya kwanza ambayo kwamba binadamu yoyote ambaye anafaa kushughulika nayo kujua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa kila mahali na kila sehemu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume rehma na amani juu yake, man yuridillahu bihi khairan faqihahu fi din, yote ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anamtakizia kheri, basi mfungulia upande wa dini, yani mfahamisha upande wa dini. Wa yakula alayhi salatu wassalam, na asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum man taallama alquran allama, bora wenu ndio yule mtu ambaye kwamba amesoma Qur'an au amejifundisha ilmu kisha pia akafunza wengine. Wayanfa'u bihi al-insan, pia na akainufaisha nao akainufaisha pia watu. Wayambaghi lilinsan, inapaswa kwa binadamu au inafaa kwa binadamu, ma yajibu ala fardhi, ambaye inapaswa katika faradhi ya kujua elimu, an yataallama dinahu, kuisoma dini yake, wal amal bihi, na kuifanyia kazi ya elimu. Nafaa kusoma ilmu ambayo kwamba ya faradhi katika dini yake kisha ifanyie kazi. Yastawjibu bihi ridwanu min rabbi, ili apate radhi kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Fika ilmu amali ambayo kwamba unafanya na ilmu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, basi atakupa, yani utapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayastajibu niran man huwa wayastajibu niran min khalqihi la halqihi, ni yule mtu mjinga basi atapata adhabu kali kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala katika kupuuzia ilmu. La tasuhu al-ibad, hakika usidharau ibada. Wa fa'iluha yaj'aluhu sifatun adaiha, hakika afanya ibada nitafute, yani uifanye kwa uzuri. Walam ya'mal shurutahu, na unapata mtu mwingine yajhalu, anaifanyia ibada ujinga. La ya'lamu sifatu adaiha, yani anafanya ajui ile namna ya kuifanya ibada. Walam ya'lam shurutahu, wala ajui sharti ya ibada ya kutekeleza jambo katika dini yake ya Uislamu. Basi huyo mtu kama huyo, mtu kama huyo basi ni mwenye kupata hasara. Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anufaishe na kile kidogo ambacho kwamba tukipata, na usisahau kusubscribe ili uipe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie ujira kama huo ambayo kwamba wa kueleza, yani ya kukumbushana Uislamu. Wa ila huna kulakum, assalamu alaikum wal afwa minkum.